Walimu wa Tanzania na wa Dodoma mnafanya kazi nzuri sana. Katika taifa hili la Tanzania ninyi mnafanya kazi nzuri sana. Na wakati mwingine mnaweza kuwa hamjui. Maana nawashuhudia mnaenda kazini, mnarudi kazini, mnaenda kazini, unaweza usielewe kazi nzuri unayoifanya katika nchi. Mnafanya kazi nzuri sana. Mimi ndiye mratibu wenu. Nina wajibu wa kuambia ukweli. Na ukweli ndio huo, serikali ya awamu ya sita inawaamini sana walimu wa Tanzania, walimu wa Dodoma Jiji, mnafanya kazi nzuri sana. Tukianza kuangalia mambo mengi ya nyinyi mnavyofanya vizuri, ninafahamu tangu hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere alitupa majukumu makubwa mawili ya msingi ambayo tunatekeleza vizuri sana. Akasema mwalimu ni mlezi. Wewe unalea taifa hili, unalea watoto wetu hawa tangu elimu ya awali, msingi, sekondari, wakiwa bado wadogo kabisa unawalea. Unawawezesha watoto hawa kuwa na maadili, uzalendo, utu wema, uadilifu. Unawawezesha watoto hawa kuwa binadamu wa Kitanzania waliolelewa kwa kuzingatia mila na desturi za nchi yetu ya Tanzania. Mwalimu ni mlezi. Jukumu hili umelifanya vizuri sana, tena kwa uaminifu mkubwa sana katika taifa hili na nchi na kutegemea. Ninyi mmeshuhudia mara ngapi wazazi wenyewe wanakuja na mtoto shuleni, amembeba, sasa huyu mwalimu hebu shughulika naye, unisaidie. Mara ngapi mmeshuhudia walimu haya? Mwalimu ni mlezi mzuri. Hata wazazi wanajua mwalimu ni mlezi. Hata wale waliomzaa mtoto mwenyewe baba na mama wanatambua mwalimu ni mlezi. Ndio maana hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere akasema katika jukumu hili la malezi, mwalimu tumpe nembo nyingine aitwe ni mzazi wa pili. Mwalimu ni mzazi wa pili. Na hakusema hivyo kujifurahisha, hapana, kwa sababu alitambua mwalimu ndiye anayekaa na mtoto huyu muda mwingi zaidi kuliko baba na mama waliyemzaa. Mwalimu ni mzazi. Na kwa jukumu lako hili la uzazi umefanya kazi kubwa sana katika taifa hili la kulea watoto wa taifa hili mpaka utu uzima wao wanapopata leo. Lakini hayati baba wa taifa hakuishia pale, akasema mwalimu ndiye anayemwezesha kijana kupata ujuzi, umahiri, maarifa, mwelekeo wa kuishi na kujiletea maendeleo yeye mwenyewe, jamii na taifa lake. Mwalimu analeta ujuzi. Siku zote za maisha yetu tunapokaa darasani tunafundisha watoto wetu wapate umahiri na ujuzi. Na ujuzi huu wanaopata hawa tunaowawezesha kupata ujuzi ule ndio unaowawezesha wenyewe wakiwa nyumbani kwao wajiletee maendeleo wao, waletee maendeleo wazazi wao, jamii yao na nchi yao. Tukiangalia katika taifa hili, kila ukienda barabarani kule utawakuta watu mbalimbali. Utawakuta wakulima, wafanyabiashara, utakuta watu na fani mbalimbali, madaktari, wanauchumi, wanasheria, wahandisi na wengineo. Wanasheria wao na uhandisi wao na wafanyabiashara wao na ukulima wao umetoka na kubumbwa na mwalimu. Sijajua hivi anaweza akatokea daktari bingwa ambaye hajafinyangwa na mwalimu. Yupo? Leo hii hata unapoona tunao waheshimiwa wazuri sana, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, makatibu wakuu, na leo naona na wakurugenzi au wakurugenzi wasaidizi, maafisa wa mikoa, hawajawa hivi walivyo bila mkono wako wewe mwalimu. Mwalimu ni mtu muhimu katika taifa hili, na umefanya kazi kubwa sana ya kulea, kazi kubwa sana ya kuwapa watu ujuzi na kuweka msingi wa ujuzi kwa kila unayemuona katika nchi yetu ya Tanzania.